Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Yaani bado Harmonize bado.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Konde Boy, jeshi, Tumbadi, mwenetu wa faida, Makonde wa kwanza kufika Dar es Salaam akashaini.
Yes, ebwana, yes, ebwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story za town na RAHEEM KIBEGA, tuzungumze kwa mtazamo wake, amepokeaje, lakini pia ameonaje albamu ya nne, albamu mpya ya Harmonize ya Visit Bongo. Wengi mmeona na mmeshapakua albamu hiyo ya Harmonize. Sasa RAHEEM KIBEGA tuzungumze naye hapa, nini mtazamo wake, lakini pia amepokeaje albamu ya Harmonize ambayo ni albamu ya nne. E bwana RAHEEM KIBEGA, ni aje?
Fresh brother, niambie.
Swali.
Kama kawa.
Nyama.
Wa kutosha mwingi sana.
Bwana Tembo kashusha, Bwana Tembo kaachia albamu mpya ambayo ni albamu ya nne. Umeonaje albamu ya nne ya Harmonize? Karibu Visit Bongo.
Albamu ya nne, Mungu amzidishie afikishe albamu 20. Mungu amzidishie afikishe albamu 20, ifikie time hata mimi nikikaa ndani basi naona na albamu za Makonde 20 nasikiliza najifariji, kwa sababu kuna nyimbo nyingi za aina tofauti, na ni mtunzi na ni mwandishi pia ni muimbaji wa design tofauti. Huwa nafarijika kwa namna moja ama nyingine napoona albamu ya Harmonize.
Ni mwimbaji ambaye anabadilika.
Anabadilika sana, anabadilika sana. Hata hii albamu nilivyoisikiliza pia nimeona kuna mabadiliko fulani huwa anayafanya day after day. Yani unaweza ukakuta nyimbo hii ametunga mashairi haya, ameandika hivi, ameandika hivi, ukaja kukuta nyimbo nyingine anaandika vingine, lakini vinaenda. Yaani havifanani fanani vile vitu ambavyo anakuwa anaviandika.
Labda kwa mtazamo wako wasanii wengine ama wanamuziki wengine wanakwama wapi kuachia album lakini pia kuachia EP? Tumeona wasanii wengi hawaachii EP. Labda wasanii wengine wanakwama wapi kuachia album?
Kuachia album mara nyingi kinachofanya mpaka watu wengine wanakwama ni kwamba mtazamo wao wanachokiona kwamba nitatumia gharama nitaachia album, wakati huo mauzo ya albamu yangu yatakuwa ni madogo. Kwa hiyo wanachofikiria wao ni hasara tu, sio faida. Sawa. Wakati huo album usiweke katika mauzo, iweke album katika heshima yako wewe. Ni sawasawa umeenda kwenye shughuli, umevaa, umependeza. Yaani kwamba unatengeneza sasa heshima ya sehemu husika uliopo. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya, anaingiza mziki wake, anaingiza pesa yake kwenye sehemu zingine, iwe kwenye show, iwe kwenye kuuza mitandaoni, lakini swala la album hajaliwekea kama ni sehemu ya kupata kipato. Kwa hiyo wao wanawekea album ni sehemu ya kupata kipato, na ndio maana wanashindwa kutoa album ama wanafeli kwa namna moja ama nyingine. Usiwekee album sehemu ya kipato, kwa sababu sasa hivi dunia kijiji, social media zimekuwa nyingi, watu wanachukua ngoma mitandaoni. Leo anasikiliza single again ya Harmonize, ikimtosha kesho anaidelete, anaingia tena mtandaoni, anapakua nyimbo tena ya Harmonize matatizo, ikimtosha anaipindua tena. Kwa hiyo watu wako katika mfumo ule, lakini unapotoa album unafanya kitu kikubwa cha kumfanya mtu asihangaike mara kwa mara kuingia mtandaoni wapi. Kwa hiyo album inaleta heshima kubwa, na hawa wanachofeli kikubwa ni kuamini kwamba album ni sehemu ya mafanikio ya kifedha. Sehemu ya mafanikio ya kifedha ni sehemu nyingine, na album ni heshima nyingine. Kwa hiyo unapokosa kutoa album kuna heshima unaachana nayo. Unapotoa album kuna heshima unaongeza. Ni lazima iwe hivyo, na ndio maana sasa hivi imefikia hatua watu wanatoa sana EP. Kwa sababu gani? Unapotoa EP ni kama umetoa album tu. Kwa hiyo ina maana tuko kisasa tu. Harmonize yuko kisasa, yuko kidigitali, yuko kileo, yuko kwenye dunia ya leo. Alafu anachokiamini kwamba mziki ni albamu, na ni kweli mziki ni albamu. Toka visaani vikubwa wazee wetu mpaka tumefikia tepu za uzi, mpaka tumekuja kwenye CD, mpaka tunakuja kwenye flash. Ukichukua flash utaweka nyimbo 10, seti ya albamu mzima. Utaweka nyimbo 5, seti ya albamu mzima. Kwa hiyo kuna vitu tu tunapishana navyo. Kwa hiyo wao kikubwa wanachopinga ni kutegemea album kwenye mafanikio. Album sio mafanikio, album ni heshima ya kuonyesha wewe umefanya nini.
Okay.
Ni sasa unapokuwa na mwanamke umezaa naye, end of the day mtu atakuuliza ulimuoa? Ukisema sijamuoa tayari anakupunguzia. Kuna hali inapungua kwamba umezaa naye lakini hukumuoa. Ila ukisema nimemuoa kuna hali inaongezeka kwamba nimezaa naye na nimemuoa. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Unapotoa album tayari unasema mimi ni mwanamuziki nina album. Usipotoa album utajisema tu kwamba mimi ni mwimbaji. Sasa wewe mwanamuziki gani una album sokoni? Haiji.
Mwanamuziki gani una album?
Una album sokoni. Na ndio maana vizazi na vizazi tokea enzi hizo, ukiingia dukani sasa hivi ukasema bwana nataka albamu ya Mzee Ngurumo, Mungu amlaze pema. Nahitaji albamu ya Mzee Ngurumo, unaipata. Nahitaji albamu ya Pepe Kalle, unaipata. Nahitaji albamu ya Sisqo, unaipata. Nahitaji albamu ya Tupac, unaipata.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji mwendelezo. Album zisifutike, album haihitajiki kufutika, inaongeza chachu ya sanaa yako juu yako wewe unayetoa albamu.
Wazifa.
Wadhifa wako unakuwa mpana sana, heshima kubwa. Unawezekana usiwepo, mtu akaibeba albamu yako tu ikakuwakilisha, bwana, albamu hii hapa, mchezo umeisha.
Inasemekana kwamba ukitaka collab, yani collaboration na wasanii wa nje, cha kwanza wanachouliza ni album. Una album? Je, umefanya collab na nani?
Yani tunarudi kule kule, swala la album aliko bize kwenye collaboration. Album hata kama utaimba peke yako wewe mwenyewe PTV ukaimba nyimbo 10, 7, 5, ila zikaonekana tayari ziko kwenye album, tayari wewe umekamilisha usanii wako. Mimi ni msanii na nina albamu yangu hii. Huwezi kujiita dereva hauna leseni, hata kama gari unaendesha, kama hauna leseni, serikali na jamii kwa ujumla haiwezi kukutambua wewe ama kukuidhinisha kuwa wewe ni dereva. Unapokuwa na album umekamilika, ni msanii. Hata ukienda kufanya show sehemu, mtu anajua huyu anayekuja anakuja kufanya show ana album, tutasikiliza albamu yake nzima, alafu tutajua nini kinafanyika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kutoa album. Mimi nimependa kwa namna moja ama nyingine, na kadri atakavyokuwa anazidi kutoa album nitapenda. Inawezekana ikafikia time akaacha kutoa album kwa sababu zake binafsi, nazo nitazifuatilia. Zikiwa za msingi nitazifuata, nitampongeza. Zikiwa mbaya nitamwambia vile vile, nitasema kwamba hii sio sababu ya kutotoa album, kwa sababu album ni kitu cha msingi kwa mwanamuziki. Ni sawa sawa na mcheza movie, huwezi kucheza sini tu clip moja moja, lazima utoe filamu yako ifahamike kabisa, bwana, huyu filamu yake kamili ni hii. Isiwe 10, 20, 30, 1, lakini lazima ufahamike, bwana, huyu mtu ni msanii na kinachombeba usanii wake ni hichi. Album ndo kabati, album ndo sanduku lako, album ndo maisha yako, album ndo heshima yako. Ukweli uko hivyo.
Albamu yake ya kwanza inaitwa Afro East. Albamu ya pili inaitwa High School. Albamu ya tatu Made for Us. Albamu ya nne ni Visit Bongo. Unadhani kwa nini Harmonize ameita Visit Bongo albamu ya nne hii?
Yani nilichokiona mimi kwa ufahamu wangu, Harmonize ni Mtanzania kwa namna moja ama nyingine, na anaifahamu Tanzania tokea yeye alipoanza kuiona, pia anaweza kuifahamu pia kihistoria. Kitu kikubwa ambacho amekifanya Harmonize kuitambulisha hii album kwa jina hilo, kwanza nimependa kwa sababu huo mziki wenyewe tunaofanya hapo unaitwa Bongo Flava, umewakilisha hiyo hiyo Bongo. Unapozungumzia Bongo unazungumzia Tanzania. Unapozungumzia Bongo unazungumza ni mji mkubwa ambao unaendesha maisha kibiashara baadhi ya mataifa tofauti ambayo yanatuzunguka katika Tanzania. Kwa hiyo tayari Bongo ni sehemu kubwa. Pia anatangaza utalii wa ndani, anaitangaza nchi yake kwa mapenzi, kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye tayari anafahamika kimataifa. Kwa hiyo anajitahidi kuipush sanaa yake, kuipush nchi yake, kupushi uongozi wa taifa, kupushi usalama, uraia na amani iliyopo ndani ya Tanzania, ili watu waje Tanzania wainvest kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu kizuri sana alichokifanya Harmonize. Big up kwa hilo, Mungu ampe maisha marefu. Kwa nini hakuita Visit fulani akaachana na Bongo? Kwa nini hakuita Visit Kenya, Visit wapi? Kwa maana lengo lake ni kuipushi Tanzania. Amezaliwa Tanzania, imemlea Tanzania, imempa mafanikio Tanzania, kila kitu kinatoka Tanzania. Lazima urudi nyuma uangalie wapi natakiwa niweke heshima yangu. Ile ni heshima kubwa ameitoa. Pili, nimpongeze tu kwamba ni kama amesapoti pia ziara ya Mama Samia, rais wetu kipenzi, ya kuitangaza Tanzania kupitia filamu yake ya Royal Tour. Kikubwa yani naona kwamba ni hicho, anaisapoti Tanzania kuipushi, kuipeleka sehemu nyingine, kwa sababu hata ukiangalia ngoma zilizopo, anachokizungumza, video, ukiangalia jinsi, yani unaona kabisa huyu mtu yuko kikuibeba Tanzania kuipeleka kimataifa ama kidunia zaidi.
Kama vile kwenye ile ngoma ya Bosi, Harmonize anaonekana anazalisha, au sio? Nadhani umeona video ya Bosi imeshatoka.
Yes.
Director Ken anamfuata Harmonize pale maeneo akiwa amekaa, nadhani ni reception pale.
Yeah.
Ken anamfuata Harmonize, bwana, mambo kule tayari bwana, inabidi uende ukazalishe kule, mambo yameshaiva.
Ken kamfuata Makonde, reception yake ni sehemu ya ofisi. Akamchukua ampeleke, akampa taarifa ampeleke sehemu husika. Ni tuchukulie mfano kama ni leba. Ametoka pale ameenda sehemu ya tukio, ameenda kulifanya alilolifanya limekamilika, amerudi, hatimaye ameamua kutoa pongezi na kusema kwamba bosi kazaliwa. Kwa mtazamo wake yeye na nyota yake amemtabiria yule alozaliwa kwamba ni mtu mwema, ni kiumbe chema, ni sawasawa na Tanzania njema ambayo Mwenyezi Mungu ameipa kila kitu. Kwa maana hata Tanzania pia ni bosi, kwa sababu kuna mataifa mengi ina respect Tanzania na inaipenda na inahitaji kuwa nayo. Kwa hiyo hata Tanzania pia ni bosi. Kwa hiyo lile neno bosi wasiangalie ni bosi wa hela tu.
Lile bosi limebeba mambo mengi sana, kwa sababu hata Tanzania yetu pia ukiweka na mataifa mengine, Tanzania ni bosi. Kwa lile neno bosi neno kubwa, inabidi ulifikirie kwa marefu na mapana, wasije wakamrudishia kuonekana labda Harmonize amejiimbia yeye kwamba ndo bosi. Hapana, alichokichukua kwenye video kiko sahihi, kinaendana na kile, lakini lengo lake kubwa Harmonize kwa hii album ni Tanzania, kuipandisha Tanzania kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana akaweka ile kitu bosi. Tanzania yetu yenyewe ni bosi, rais wetu yenyewe ni bosi, hata wewe pia ni bosi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo amepresent vingi sana kwa kuipa heshima kubwa, kwa kulitamka ili neno kubwa lenye uzito, lenye faraja, lenye kuleta matumaini, bosi. Ukiniambia Tanzania bosi, mimi nakwambia ni kweli, Tanzania bosi, ina mali zote, ina kila kitu, ina wasomi, ina madini, na imebarikiwa.
Okay.
Kwa hiyo ni bosi, nabaki kuwa vile vile bosi. Nimependa kwa namna moja ama nyingine. Hajakosea.
Nampigia saluti kabisa.
Tena saluti zenyewe mikono miwili, ila waambie wasije wakasema anampigia saluti kwa sababu Makonde mwenzie, wasiende huko.
Unanyuka saluti kabisa mikono miwili.
Mikono miwili, yani kwa pale sina la kuzungumza kiukweli. Kilichobaki mimi nimpelekee maua yake tu. Yes.
Kwenye album lakini pia kwenye muziki wake kwa ujumla.
Muziki wake ni mkali, ni mkali, ni mzuri kwa kila kitu. Yani mimi sasa hivi Makonde sizungumzii muziki. Yaani kwenye mziki tayari yuko sawa. Kukosea ni sehemu ya maisha, kukosea ni sehemu ya mapungufu yetu wanadamu. Haina maana kukosea kwake ndo mziki mbovu, hapana. Yaani swala la mziki mimi nimeshalipitisha. Kuhusu swala la mziki juu ya Makonde limeenda, halina kipingamizi.
Kwamba Harmonize kapita huyo.
Yaani ameshachola, ameshatoboa, ameshaenda, ameshasafiri. Yaani yeye ni bosi na Tanzania yake ni bosi. Yeye ni bosi na Kama alivyosema bosi, kama ngoma yake, yeye ni bosi, Tanzania yake bosi.
hii ambayo ameachia.
Na hata mimi pia nasema pia Tanzania yetu ni bosi, na mimi ni bosi vile vile kama Harmonize alivyosema ni bosi.
Au sio?
Yeah.
Napita na upepo.
Nimeipenda sana ngoma ya bosi kuliko ngoma zote ambazo nimezisikiliza kwenye albamu ya Harmonize. Nimeipenda sana na sana na sana na sana nyimbo ya bosi. Yes, ingawa hapo anaongeongea au kajimbia bosi yeye kwa sababu anapata maokoto, lakini akili zao na mawazo yao yatakuwa finyu kwa sababu waangalie alichokimaanisha mle ndani, alafu waangalie walipo, alafu waangalie jina la album limebeba kitu gani na lengo la huu ubosi ni nini. Ubosi ni sehemu ya mafanikio. Ni sehemu ya mafanikio.
Mwamba anazidi kwenda viral, wengine wamebaki watazamaji.
Ndo inavyobidi. Kuna sehemu inabidi ukubaliane na matokeo, sawa? Hata mimi bibi yangu wakati ananilea kuna neno lake moja aliniambia, mjukuu wangu, ishi utakavyoishi, lakini kuna vitu inabidi ukubaliane nao vikupite, hata kama unadhani kukupita kwako ni vigumu, kubali. Kwa hiyo wao inabidi wakubali, wafikie sehemu wakubali kwamba sisi watazamaji, sisi washangiliaji, sisi mashabiki, wakubali hilo.
Okay. Kwa hiyo waliobaki wakubali kwamba sisi watazamaji,
wakubali kwamba sisi watazamaji, sisi ni mashabiki, sisi ni wanunuzi, kwa sababu hata yeye Harmonize huwa anawapa heshima sana watu. Hata nyimbo zake za nyuma unasikia anataja watu, bwana hao ndo mashabiki zangu, nyinyi ndo mnonipa ugali, nyinyi ndo mnonipa maokoto. Ile ni heshima anawapelekea wao. Kwa hiyo na wao wafikie time warudishe heshima kwake Harmonize kwa kile anachokifanya.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Konde Boy, jeshi, tumbadi, mwenetu wa faida, Makonde wa kwanza kufika Dar es Salaam akashaini.